Awali yake Clement Masombo, na ni kuwa kikosi cha mrengo wa Azimio la Umoja hii leo kimeelekeza kampeni zake katika kaunti ya Busia, eneo la magharibi ya nchi. Kikosi hicho kilifanya mikutano ya hadhara katika miji ya Malaba na Busia na kuwarai wenyeji kuchagua viongozi wa mrengo huo kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Tunasema shetani washindi.
Kwa siku tatu mfululizo, wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Azimio la Umoja wamekita kambi eneo la magharibi wakiupigia debe muungano huo. Hii leo ilikuwa zamu ya kuzuru kaunti ya mpakani mwa Kenya ya Busia, huku wakifanya mikutano ya hadhara mjini Malaba na Busia na kuomba wakazi wa Busia kumchagua kiongozi wao Raila Odinga katika uchaguzi mkuu ujao.
Wacha niwaambie, Musalia akija hapa anasema anasimama kiti cha rais. Ukweli ama si ukweli? Akienda Sugoi nasikia wanang'ang'ania kiti ile ikiwa ya Echesa, kiti ya sports minister wakiwa na Wetangula. Wao ndio wanang'ang'ana, mimi ndiye nitakuwa waziri, huyu mwingine ndiye ata.
Ulikuwa wapi Kenya cabinet ikipitisha CBC? Sio ni ukora? Hii watu hakuna content wako naye. They have no substance.
Nataka Raila Amolo Odinga awe nini? Rais the fifth, sawa sawa. Kwa hivyo tunataka kura zote za rais iwe za nani? Raila Amolo Odinga.
Lakini kwa mara nyingine tena, naibu rais William Ruto na wenzake wa mrengo wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walijipata taabani huku wakirushiwa cheche za maneno na viongozi.
Ati mtu amekuwa mnafiki wakati anaona Uhuru Kenyatta amefanya miradi mizuri, anasema oh, I also need to have some credit. Akipiga kona kidogo, oh, Jubilee haifanyi kazi. Utawacha unafiki, utawacha unafiki.
Ruto, hata mimi nimembadilisha jina, anaitwa ule bwana wa mapromise. Hata namtafuta ule jamaa aliimba nyimbo anaitwa Party After Party, mnajua hiyo? Nataka nimwombe abadilishe, amtengenezee nyimbo ambayo inasema Promise After Promise.
Nimesikia Murkomen sahi akisema ati rais heshimu State House, awache kukutana na wananchi huko State House. Na hii nyumba ya Deputy President ambayo iko Karen, hiyo ni nyumba ya serikali ama sio nyumba ya serikali?
Viongozi hao walimkashifu naibu rais William Ruto kwa kile wanachosema kuwa ni mnafiki kwa serikali iliyohudumia kwa miaka 10 sasa.
Hao tunasema ni wa Kenya kwi? Kenya kwi? Watu wa Kenya kwisha, watusimalizie Kenya. Alafu wanatuletea makasiriko. Tuambie wakwende. Tuambie tena wakwende.
Huyo anaongea juu ya mama mboga amekuwa kwa serikali for more than 30 years. Miaka zaidi ya 30 ako kwa serikali. Leo 2022 anajua iko mama mboga.
Wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja wamekuwa wakifanya kampeni katika eneo zima la magharibi mwa nchi kwa siku tatu sasa na kuhutubia mikutano ya hadhara katika sehemu za Nyanza kabla ya kwenda kaunti za Vihiga, Kakamega na hatimaye kutua kaunti ya Busia.
Nataka niwaambie si mara ya kwanza wala haitokuwa mara ya mwisho. Tumesema safari hii wakivyoga tunavyoga. Ama namna gani? Wakivyoga tunavyoga, wakikanyaga tunakanyaga, wakibisha tunabisha, wakileta diambo tunaleta diambo, wakileta noma tunaleta noma, wakileta mbaya mbaya.
Hii mambo ya Sabina Chege. Sabina Chege juzi aliongea akasema kulikuwa na wizi ya kura. Hiyo mimi nataka kuambia William Ruto, hiyo ni ukweli mtupu.
Baada ya kukamilisha ziara yao katika eneo la magharibi, kikosi cha Azimio la Umoja sasa kitaelekeza kampeni zake katika mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia hapo kesho. Clement Masombo, KTN News.